Okay, so Rabbit, karibu sana Dar es Salaam.
Nashukuru.
Hii ni mara kumi na ngapi kuja?
Ah, mara ya pili.
Mara ya pili?
Mara ya pili.
Wewe.
Eh, mara ya pili tu.
Au sio?
Eh, nashukuru.
Karibu sana. Umekuja kufanya nini?
Ah, nimekuja shughuli mingi sababu mkutana na wasanii ambaye ni rafiki zangu wa Bongo wanakujanga Kenya huko, tumefanya kazi mingi.
Mm. Okay.
Sasa niko naona it's high time tufanye pia video, nifanye na directors wao huku.
Mm.
Yeah, so nimekuja kutembea sababu ya hiyo na pia kuja Bongo 5 yo.
Au sio?
Yeah.
Safi sana, safi sana. Mara ya mwisho by the way, hongera kwenye Maisha Plus, Maisha Superstar.
Oh, yeah.
Mkao ulishinda, au sio?
Tulishinda. Yeah. Na Fee.
Vipi mnaendaje? Fia na
Fee nishamsign Kaka Empire.
ah.
Eh, hata sasa yako studio ana record nyimbo zake.
Mm.
In 2 months hivi tunaanza kumtoa video zake nini.
Okay.
Eh.
Sawa sawa.
Eh.
Safi sana. Kaka Empire umeitaja by the way. Tunafahamu kwamba kuna Avril, Mavoko pia.
Mavoko, Femi One na Fee sasa.
Okay.
Eh.
Sasa ni kwa historia Rabbit, tunajua rappers tunafahamu wana movements sio kubwa kihivyo kama hiyo kuanzia studios na nini, lakini Kaka Empire sasa hivi naona inafanya vizuri sana.
Okay.
Umewezaje mzee?
Ni vision nilikuwa nayo tangu kitambo, tangu nikiwa shule.
Ah.
Nilikuwa na Kaka Empire. Sasa juzi juzi hata rafiki yangu alinipigia akaniambia, kwa hivyo hii Kaka Empire ilikuwa serious hivi.
Ah.
Tulikuwa na yeye high school pamoja.
Nice.
Nilikuwa nayo nikiwa high school, nilikuwa nasema siku moja ndakuwa na label kubwa ambayo imesign wasanii na inafanya vitu mingi.
Mm.
Ambayo sasa inafanya hivyo. Juzi nimeanzisha unit ya DJs, inaitwa Empire DJs.
Nice, nice.
Nataka kufungua shule ya Empire DJs ya kufunza wasee watu DJing na production.
Ah. Yeah.
Niko na vitu mingi zina run under Kaka Empire, which nashukuru, lakini mainly the main business ni mziki ambayo kwamba tuna work na Rich Mavoko tumemsign, Avril, Femi One na recently Fee ambaye alishinda Maisha Superstar.
Mm. Okay. Mm. Okay. Yeah.
Kwa hivyo vitu hata mimi niko signed under Kaka Empire.
Ah, wewe ndio bosi afu umeji.
Si lazima ujisign, I sign my own self.
I see.
Ndio hivyo.
Nice. So umeajiri vijana pia ndani ya.
Kuna watu wanafanya kazi, unajua pia ni hivyo, wanasema ile kidogo unapata ukianza kukula na watu, ndo Mungu anakuongezea zaidi.
Mm. Mm. Gawana, yeah, kweli. Nice.
Kwa hivyo hiyo ndo principle yangu.
Mm.
Naambianga marafiki zangu hela iko sahi, tutakula baadaye.
Ah.
Sasa ile kidogo inakuja tugawe, ila tutakula baadaye.
Eh, ele iko mbele.
Ndio hivyo.
Safi sana, safi sana. Na vile vile juzi tu kwa umezindua album yako ambayo niliona movements ina copies zilienda nyingi sana.
Sana.
So far umeuza kama ngapi?
Saizi tumefika 16,000.
I see. Inauzwaje moja?
Hiyo ni record, tume break record Kenya kwa sababu watu waliacha kuuza albums.
Wewe. Eh, na hata huku pia.
Watu waliacha sababu hiyo market iliisha.
Mm.
Na pia distribution ni ngumu.
Mm.
Supermarket zinataka pesa mingi. So wasanii wako discouraged, siku hizi wanatoa tu singles.
Yeah.
Kile mimi nilifanya ni, unajua mimi niko na clothing line ya Kaka Empire, iko na clothing line na Kaka Clothing tu.
Mm. Okay. Inaitwaje? Okay.
Na hiyo Kaka Clothing tuko na distribution channel already.
Mm. Mm.
Tuko watu na counties tofauti ambayo wanatuuzia.
Mm.
So nikasema, si hiyo already ni channel.
Eh.
Si tuitumie kuuza album tuone kama tutaweza.
Kweli. Eh.
So tukaziweka kwa hizo makaunti. Tukasema haya albums ziko available kwa wale mali mnanunuanga t-shirts wako na albums.
Mm.
So within 2 weeks tuliuza 5,000 copies.
I see.
Tukasema ai, hiyo ni platinum huko Kenya.
Eh.
Platinum haijawahi fanyika.
Kweli, kweli. Okay.
So na hiyo principle tu na kuambia watu, ukiangalia Instagram yangu kuna wakati, kila wakati nilikuwa na post watu wakishika album.
Eh.
Ilikuwa watu wananunua, watu wananiambia mimi pia nataka kuwa kwa Instagram yako. Nataka kununua album ndio nikuwe kwa Instagram.
Eh.
Mimi na shida.
Eh. Na wewe una hiana unawaweka tu.
Nitukuta.
Eh.
Ni wananisaidia kuwa na hiyo account.
Eh. Kweli.
Nda lose nini?
Au sio?
Hakuna.
Sasa. Kwa hiyo imekupa courage pia kufikiria kufanya zaidi albums.
Muhimu, muhimu sababu mimi niko na 4 albums saizi.
Okay. Mm.
Mimi nilianza na album, niliingia kwa industry na album. Sababu nilikuwa na hiyo ndoto.
Okay.
Nilikuwa nasoma The Source Magazine, naona watu before wa release singles walikuwa wanaingia studio kurecord album.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hivyo ndio ilikuwa mentality yangu na nimekuwa nayo tangu hiyo time hadi sasa.
Okay.
Sababu sasa niko na 4 albums na 6 mixtapes.
Oh.
Mu record sana.
Yeah. Okay.
Ndio hivyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo Katika hii experience ambayo umeiona sasa hivi, album imeuza copies 16,000 na nini. Umekuja Tanzania hapa tuna hilo hilo tatizo pia. Kuna wasanii wakubwa sana, mtu ana followers 700,000, 500,000, 400,000, lakini bado anaogopa kutoa album.
Kutoa album.
Ungependa kuwaambiaje? Woga tu au uoga wao kwa sahihi?
Naweza elewa kwa nini wako waoga, sababu pia wanaogopa kama wako na numbers alafu wafail itakaa vibaya.
Okay.
So mimi naambianga mtu innovate, tafuta njia mpya za kufanya vitu.
Mm.
So swali ni kama uko nao watu wote, usitarget hata wote, uko na 700,000, tafuta tu 100 kwa 700,000,
Mm. Yeah. Kweli.
100,000 tu.
Yeah.
Usaminiaje kwa watu wangu, mafanzo wangu nini, mimi nataka kuuza copies
Mm. 100,000.
100,000.
Mm.
Yeah, ni hivyo tu. Kwa hivyo anaweza kuja na ni njia za kufanya vitu. Unaweza sema niko na only 100,000 copies za albums.
Mm. Mm.
Hizo ndo nimeproduce. So kama utanunua shida yako, utakosa, unaona?
Utakosa. Nice. Yeah.
So mfano akijua ni 100,000 only, lazima mi pia niwe nayo, kwa sababu after hiyo zitakuwa na zile labda atajenga, I make sure ziko copy protected.
Mm. Yeah.
Ile ukijenga hawezi copy.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi nikinunua siwezi kupea ukopi, siwezi copy kwa kompyuta.
Mm.
So unaona kama hiyo ni ujanja mmoja.
Yeah, kweli, kweli.
Na mi vitu zangu mi sasa unaweza copy zangu nilijenga watu wasikie.
Zako huwezi copy mtu. Okay, ukitaka.
Lakini mimi nasema kama hiyo ni tatizo iko huku na mtu ana followers, anaweza kuja na strategies all the time.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni ujanja. Uswali ni wewe unafanya nini tofauti ndo mafans waweze kununua.
Kweli. Mm. Kweli. Sawa, sawa, sawa. Okay, so mara mwisho ulitoa ngoma na Rich Mavoko. Kuna ile nyingine Avril alikushirikisha wewe, sio? Wewe vipi, mpango ikoje? Ngoma mpya au video?
Nimekuja niko na nyimbo ingine na Joe Makini na Jinako.
Oh, I see.
Inaitwa Najipendelea, weusi.
Weusi.
Inaitwa Najipendelea ambayo tuna shoot. Ndio nimekuja maana ya kuishoot.
Ah, yeah.
Na pia kuna nyimbo inaitwa Lini nimefanya na Rich Mavoko tena.
Yeah.
Na pia kuna projects mingi nimefanya na Wabongo, kuna kazi nimefanya na Ben Paul, kuna kazi nimefanya na Vanessa.
Mm. Mm. Oh.
Yeah. Kwa hivyo ziko mingi. Between now na December mta expect vitu mingi kutoka kwa King Kaka.
Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Muhimu.
Ungependa kuambiaje mashabiki wa Kenya pia kwa sababu wanakupata sana.
Wakenya na Watanzania.
Yeah.
Kwanza Watanzania, Wakenya nishawaambia mara mingi lakini ndawakumbusha tu.
Yeah. I see. Sawa sawa.
Big up sana for the support kila siku yani. Hii brand ya King Kaka haiwezi kuwa bila nyinyi. Na Tanzania manze, nashukuru sana. This December get ready for Mr. Tanzania. Naleta show Bongo kubwa sana.